Yesu asifiwe sana na kusalimu tena kupitia jina la Bwana. Na leo ninayo machache ya kuweza kukukumbusha tena, lakini leo nitaomba niwazungumzie sana mabinti au vijana, nikiwa namaanisha kwamba kampeni yangu ni ile ile kwamba mtu unaweza ukaishi wakati haujaolewa au haujaoa na ukaishi mwili wako ukawa uko vizuri kabisa kama nilivyoweza, na mimi na wewe unaweza vivyo hivyo. Ushauri wangu wa leo ni kwamba ushauri kwa kijana au binti ambao unataka kuolewa au unataka kuoa na ndoa yako isiwe na majuto mbele, zingatia yafuatayo. Unaweza ukasema mbona anashauri kwa habari ya kuolewa, pia anasema hataki kuolewa kwanza, anataka awe pambo na ua la Yesu siku zote za maisha yake. Ila naamini ukinisikiliza tu utaweza kusaidika, kwa sababu ni mtu ambaye kama unavyonishangaa na mimi najishangaa na ushangaa, kwa sababu kuna wakati tuliwahi kuhubiriwa ibadani tukaambiwa kwamba ibada zinafanya mambo ambayo hata wewe akili haijawahi kufikiria. Yaani ili ukiwa unafikiria useme kwamba kwa mambo haya baba yangu asingeweza, mjomba wangu asingeweza, kakangu asingeweza, kwa uwezo wa pesa zote nisingeweza, ila ni Mungu tu ameweza kunisaidia ili liwe deni kwake. Basi mimi ndio ninavyokuwa nashangaa Mungu, kwa sababu mimi akili yangu toka mtoto mawazo yalikuwa ni hayo. Nikija kuolewa, nikija kuolewa, nikija kuolewa nitazaa watoto watatu. Nikija kuolewa nitakuwa napenda mume wangu. Nikija kuolewa nitakuwa naishi. Lakini wokovu umezidi kuingia na umeingia, nimefikia hatua kama nimefikia, narudi kuambia na wewe mwenzangu kwamba wewe ni binti, wewe ni kijana, umeachika, mume wako amekufa, mke wako amekufa, au umetokea namna yote mmetengana, lakini naamini kwamba tu Mungu alinisaidia mimi, anaweza kukusaidia na wewe pia. Ni leo nazungumzia tu pointi moja katika hii part 1, nazungumzia tu pointi moja kwamba omba zaidi ya lisali moja. Omba zaidi ya lisali moja. Maombi yatakusaidia mambo yafuatayo ambayo tutataja hapa chini. Hiyo omba zaidi ya lisali moja, nitasoma kidogo mstari wa kwanza kwenye Luka 18, mstari wa kwanza anasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Kuna mtu anasumbua kichwa chako, kuna mtu anasumbua akili yako, kuna mtu anasumbua mawazo yako. Endelea kuomba, usikate tamaa, omba, mwambie Mungu, mimi najua unaweza. Nimekimbilia kwako, nimejua unaweza. Mbona kule nilishindwa? Muda mwingine ukiona ni kama mimi nimeamua kuzungumzia sana swala hili kwa sababu sikuwahi kufikiria kama mimi nitakuja kuishi bila mwanaume afu akili yangu imetulia kama ilivyotulia kwa sasa. Sasa nilivyoweza ndo ambavyo najaribu sasa niweze kuambia kwamba na wewe mwenzangu unaweza tu kaishi mwenyewe. Omba kila siku walau usipungue lisali moja. Maombi hayo mepesi kusema kama utakuwa unaomba kila siku unaita tu Yesu inakuwa nyepesi, hapana. Ila ukikuta muda mwingine maombi vya kuomba ni kama vimeisha, wewe ita tu Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Nimesikia eti unaweza. Sifa anasema ameweza kwenye eneo hili na mimi naamini kwamba naweza. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Basi zile Yesu nisaidie najua zitafanya kazi kubwa sana. Cha kwanza kabisa, kazi kubwa ya maombi itakusaidia kufuta wote waliokuwa kwenye ramani yako. Kwa maana unakuta mfano kama mimi ramani yangu ilikuwa nikija kusoma nisome sana, afu nikija kuolewa niolewe na mwanaume ambaye yupo mchafu. Niolewe na mwanaume ambaye ni handsome, yani anajua kujipangilia, ni msafi, hela anazo, sio mwalimu, sio mkulima. Yaani aliyesoma, nikisema sio mpaka nitaje aliyesoma kiwango gani, lakini uelewa tu kwamba mimi nilikuwa nawaza aliyesoma, anayempenda Mungu, anayejua kujipangilia, msafi, yani shalo fulani hivi, hali tulikuwa tunaita shalo boy, hawa ndio nilikuwa naona kama naweza kawa type yangu. Lakini Mungu ameweza kunisaidia na kufuta mawazo hayo kabisa na kuondoa kabisa. Ni nini? Ni maombi. Sio kwamba maombi yatakuja yatamshika yule mtu yatamuondoa kwenye ufahamu, hapana. Yatakupa nguvu ya kuweza kumuondoa kwenye ufahamu. Utakuta akili sana kuambia kwamba he, wewe yule kaka ndio umemwacha kabisa kabisa, yani umemuondoa kwenye ramani, kusema baadaye ndo aje awe pengine mume wako. Kwa unasema uje uwe baba, mama, uje uwe mama wa watoto wangu. Hivyo hivyo. Uje uwe mama wa watoto wangu. Sasa kwa hiyo ndo huyu ndo nimemuondoa kabisa. Sasa ila nimefanya maamuzi ambayo sasa maombi yatasimama kwenye kazi hiyo, nakuta lile wazo linavyokuja kuambia kwamba je, inakuwaje sasa huyu mtu huyu? Maombi ndio nakwambia sasa pale kwamba sasa nimetaka nibadilike, sasa nimeamua kubadilika. Yaani unakuta hautatumia nguvu kubwa sana kupinga hilo wazo, ila kama hujaomba, kama huna nguvu. Sababu na mimi nasema hivi kwa sababu naona nguvu yangu imejificha kwenye ibada. Nisipoomba mimi ni mwanadamu wa kawaida, ni mabinti, ni binti kama mabinti wengine, lakini kutokana na Mungu ambavyo ameweza kunisaidia ndo kama hivi unavyoniona, na kwa neno la kumsaidia kijana, kumsaidia binti, mzee na mwanandoa pia. Kingine, Ambacho maombi utasaidika kwayo ni kuondoa hilo wazo la kuoa au kuolewa, ni kuondoa hilo wazo la kuoa au kuolewa. Ukitaka uje uishi maisha mazuri, hata ukija kuolewa, hilo wazo liondoe kabisa. Mimi nimeona katika mapambano ambayo nilikuwa nayo, nawaza kuolewa tu, nawaza kuolewa tu, nawaza kuolewa tu. Asante, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba yangu. Alikuja akisema, wewe nakupa miaka 3 ndio nije sikie taarifa za kuolewa. Baba anipenda. Sema miaka mingapi? Kwa sasa hizi ni mwaka wa kwanza, miwili, mitatu ndio nije niolewe. Nikajiuliza sasa baba kweli ananipenda hapa? Angejua vita nilionao mwenzio usingizi vita usiku. Lakini nikajaribu kuona kwamba nijaribu basi kutii. Katika kutii kwa shingo upande hivyo hivyo, akasema nisisikie taarifa yoyote. Sasa nikajiuliza basi anipendi huyu baba. Kwa nini anasema hivi baba jamani? Ila baadaye nilivyoendelea kufanya ibada na kujichochea sana kwenye maombi na kuomba sana, kama nilivyosoma ile andiko kwamba usiache kuomba hata kama unaona kama hali inazidi kuwa mbaya. Basi ndo kama hivi unavyoniona saizi nimetulia, akili imetulia, mawazo yameondoka kabisa, ile tamaa imeondoka. Wakati mwingine nitakuja kusema magonjwa ambayo nimewahi kusumbuliwa nayo ni mengi sana, ni mengi sana, ikiwemo hiyo minyoo ambayo ilikuwa inanitembea sehemu za siri, haja ndogo, yakiwemo mawazo mabaya, ndo naona ni ugonjwa ambao naona sikuwahi kuona kama kuna tiba. Ndio maana nazungumzia sana namna ambavyo mawazo mabaya yameondoka, tamaa imeondoka, ile ambayo ulikuwa unaambiwa kwamba huwezi kuishi bila mwanaume mpaka utumie njia mbalimbali za kujizini, kujichua na kujitosheleza, lakini Mungu ameweza kunisaidia. Ni mtu ambaye yani naona fahari kuishi hivi nilivyo, kwa sababu sikuwahi kudhani kama nitakuja kuishi hivi, lakini kwa wokovu na kwa neema ya Mungu na kwa uwezo na kwa upendo la Mungu nimeweza kuwa hivi. Najua na wewe unaweza. Na kazi hiyo point ya pili ambayo nimesema kwamba maombi yanakusaidia kuondoa hilo wazo la kuoa au kuolewa. Likishaondoka hilo wazo, najua Mungu yani haitaondoka tu hivi hivi, ila maombi yanakusaidia kuliondoa kwa wepesi. Alafu basi likishaondoka lile wazo, utakuta kwenye nafasi ambayo ulikuwa unaona kwamba kwenye faraja kama hii, ningekuwa na mwanaume angekuwa ananifariji hapa. Ningekuwa na mwanamke hapa angekuwa ananifariji, angeniuguza vizuri hapa, au angenipoza vizuri hapa, au angenituliza vizuri hapa. Shida sio mwanaume, shida sio mwanamke, shida ni Mungu hayupo kwenye maisha yako. Basi Mungu ataingia, atakaa kwenye moyo, atakaa kwenye ufahamu, atakaa kwenye mawazo, utaona basi ye Mungu tu ndiye anatosha. Basi huyu mtu akija, au kama utakuja kuoa, hapo ndo utaona kwamba hautakuwa na majuto mbele. Lakini vinginevyo nje na hapo, najua utaumia sana. Tuonane tena kwenye vipindi vijavyo wakati mwingine. Mtoto wa Simba ni Simba. Maranatha. Amen.